J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Another time, another day. Karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na pointi ya msingi kabla yote, subscribe YouTube channel yetu kama bado, lakini pia tuna page zetu za mitandao ya kijamii, nenda kule katufollow kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa Mwanasport, fahamu kwamba tangu Juni 15, 2024, nikimaanisha mwaka huu, dirisha la usajili limefunguliwa kwa vilabu vya hapa nyumbani Tanzania bara kufanya usajili kwa ajili ya nyota ambao watatumika kwenda kwenye msimu unaofuata wa 2024-2025 kwenye michuano ya ndani na ya kimataifa. Hususan kwa vilabu ambavyo vinashiriki michezo ya kimataifa, kumekuwa na tetesi nyingi sana akihusishwa wachezaji wa kimataifa na wa hapa ndani kwenda kuhudumu kwenye vilabu hivyo, nikimaanisha Coastal Union kutokea pale Tanga, Simba Sports Club ya Dar es Salaam ambao wanashiriki michezo ya shirikisho barani Afrika msimu unaofuata. Lakini kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika kule CAF, Young Africans na Azam FC matajiri wa Chamazi nao wamekuwa wakihusishwa zaidi. Tetesi ni nyingi sana, lakini kwa upande wa Young Africans siku ya kesho tarehe 1 mwezi wa 7 2024 tutafahamu mbivu na mbichi, mchezaji gani ambaye ataondoka kwenye squad ya Young Africans, nani ambaye atajiunga na Young Africans, mchezaji wa kimataifa au wa ndani kwa ajili ya kuja kuhudumu msimu unaofuata, na nani ambaye ataongezewa mkataba pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Kumekuwa na tetesi za Chama akihusishwa kusaini ndani ya Dar es Salaam Young Africans, na kwa mujibu wa tetesi, taarifa mbalimbali, yasemekana kwamba siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 6 2024 ndiyo siku ambayo mkataba wake ulikuwa unatamatika au umetamatika ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hivi sasa Chama ni mchezaji huru. Kuna taarifa nyingi sana zinakuja kuhusu Chama Mwamba wa Lusaka ambaye amekuwa akihusishwa na tetesi za usajili kwenda Yanga katika madirisha kadhaa hapa ya msimu pale ambapo natamatika na madirisha madogo. Sasa msimu huu imekuwa kubwa zaidi na wachambuzi wamekuwa wakizungumza sana kuhusu Chama. Hapa nina update kutoka kwenye page ya Instagram ya Hans Rafael, mchambuzi kutoka pale Crown Media. Yeye anazungumza akiwa na uhakika mkubwa tangu mwanzo pale ambapo alipokuwa akizungumza kuhusu Chama tulisikia tetesi nyingi sana. Sasa leo tarehe ya mwisho wa mkataba wake amekuja kuthibitisha kwamba tayari amesaini ndani ya klabu ya Young Africans, akiposti video ya Chama wakati yuko Simba, then akiandika kwamba deal done, akitia tiki kubwa akisema niko hapa kuthibitisha kuwa mwamba wa Lusaka Chota Chama amesaini mkataba wa mwaka mmoja na Yanga, akitia tiki akisema kama nilivyoripoti mapema mwezi huu kuwa mkataba wa Chama na Simba unatamatika tarehe 30 mwezi wa 6 2024, ni kweli mkataba wake umetamatika na kasaini mwaka mmoja Yanga, akitia tiki kubwa akisema kwa mengi zaidi uende kwenye peji yake mpya ya Instagram ya usajili na Hans Rafael. Nairudia tena taarifa ambayo ameposti Hans Rafael, anasema kwamba deal done, kati ya tiki kubwa kama unavyoiona hapo, akisema niko hapa kuthibitisha kuwa mwamba wa Lusaka Chota Chama amesaini mkataba wa mwaka mmoja na Yanga. Tiki nyingine kubwa anathibitisha akiwa na maana hivyo, kama nilivyoripoti mapema mwezi huu kuwa mkataba wa Chama na Simba unatamatika tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Ni kweli mkataba wake umetamatika na kasaini mwaka mmoja Yanga. Bwana, hizo ni habari ambazo wachambuzi wanatuandikia kupitia peji zao za mitandao ya kijamii, kila mmoja akitoa tetesi ambayo yeye kwa vyanzo vyake vya habari anaamini. Lakini kuna wachambuzi wengine nao wanasema Chama haendi kokote, atacheza Simba, Chama anaondoka Tanzania, kila mtu anaongea kwake. Lakini maoni ya Hans Rafael ndio hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Hans Rafael siku ya leo, ikiwa siku ambayo mkataba wa Chama yasemekana ndio umetamatika rasmi ndani ya Simba Sports Club? Niachie maoni yako hapo chini, na unadhani Chama ataisaidia vipi Young Africans msimu ujao, ikiwa anashiriki michuano ya ndani kuanzia NBC Premier League, CRDB Bank Federation Cup, ngao ya hisani ambapo ataanza na Simba Sports Club, na michezo ya kimataifa kule kwenye CAF Champions League, akitaka rekodi kubwa zaidi kuivunja rekodi ambayo ameifikia msimu uliokwisha au kutamatika akifika hatua ya robo fainali. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kote kwenye Instagram, Facebook, TikTok, Twitter. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja, ambapo pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board, masinki ya aina yote utayapata pale kwa ajili ya toilet na masinki ya kunawia mikono. Mo Tiles Agent kwa upande wa tiles utapata za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, marble tiles, granite tiles na porcelain tiles kwa bei nafuu kabisa. Wanapatikana Vikindu Center, njia ya kuelekea kusini, nikimaanisha njia ya kuelekea kusini ni njia ya kuelekea Mtwara, Lindi, Masasi, njiani kabisa pale Vikindu Center ndipo ambapo showroom zao zinapatikana. Lakini pia kwa upande wa Kigamboni, Dar es Salaam wanapatikana pale Chekechea, njia ya kuelekea Mbagala kwenye kona, tuna showroom yao kubwa ambayo imesheheni tiles za aina zote kwa bei nafuu kabisa. Kwenye Instagram kwa jina la @MoTilesAgent, Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.